Haya mtazamaji, karibu tuendelee mbele na hii ikiwa ni episode ya 13. Basi tazama kinachotokea hapa.
你语文怎么就考五？
Wanafunzi wameenda kwenye notice board. Huyu ni Momo pamoja na rafiki yake Jingjing. Wakiwa pale wakaona Momo ameshika nafasi ya pili, lakini kwenye somo la literature anaonekana amepata alama za chini kidogo, kama maxi wamemwekea 56.
对呀，这次叶海兰出
Sasa alimuuliza mwenzie vipi, akasema niliona tu topic za kitoto, sikuamua kujibu vile sana.
吃惯了一米，
Lakini wakati huo Chishang naye amekuwa wa kwanza.
没有好。
Kwa hiyo Lifang anamwambia hongera, umekuwa wa kwanza tena.
如果
Inaonekana sasa mwenzetu Hailan ameendelea kushushwa.
你看看，
Sasa bibia ni kama ana wasiwasi, na hiyo yote tunajua sisi ni kwa nini, kwa sababu ya kupeana peana mitihani.
是己的见解，可是宣墨
Walimu walipokuwa wakijadili ofisini,
明天技术的落后。
basi wakaanza kujadili jinsi ambavyo Momo anafanya masihara na mzaha.
是叶海兰也是这样。
Wakaanza kuwajadili wanafunzi wao.
可是我觉得他的。
Mwalimu anasema Momo anaonekana kabisa ni mwanafunzi bora ambaye ana akili kuliko wanafunzi wengine.
这次让齐善去吧。
Lakini hapo ofisini wakawa wamemchagua Chishan kumchukua kwa ile safari ya kwenda Marekani.
小黑克，航天总局吗？
Sasa leo Momo anamuuliza Hailan, vipi je, tunaweza kusaidiana ukanisaidia kuhack
地球现在最
mtandao wa mawasiliano wa Marekani? Jamaa akamwambia wewe, hiyo ni hatari sana, tutaishilia Segerea.
给你普及一下啊，各国的高精系统和网
Unajua hao jamaa wana viwango vya juu sana vya ulinzi na usalama.
看护一个小黑客，
Ni ngumu sana kwa mtu kama mimi kuweza kupenya katika mawasiliano yao.
哦，
Binti, oh, haya sawa, nimekuelewa. Sasa kabidi jamaa ajisogeze kidogo, yaani kuona kiupaja kidogo tu.
有件事
Ah, oh, samahani, nilikuwa naomba niombe radhi tu kutokana na yale ambayo niliyafanya hizi siku mbili tatu zilizopita.
我早就齐善没有告诉我，当
Unajua si kwamba nilifanya tu vile kwa sababu ya Chishan, lakini hata hivyo pia mimi naelewa yale yaliyotokea, wala sikuwa na maana mbaya.
却没考。
Mtoto wa kike akamuitikia tu, akamwambia sasa, hebu nikuulize, unataka kunitandika kofi kidogo? Akatishiwa kama anachapwa ngumi, basi tayari kataka kuruka mbali.
这把你给吓好呢。
Mwambie unajua katika mitihani inayokuja
如果不是这样的话，没人能抢。
sasa kazi ni kwako.
就算你拿了考卷也不行。
Inabidi na wewe uangalie.
偷这个词。
Anasema hata usiseme sana.
每个人都有自己的原则，
Binti akamwambia lakini inaonesha katika maisha kila mtu ana namna yake.
就是齐善嘛。
Labda wewe maisha yako umeyaweka zaidi kwa Chishan. Sijui kama alikuwa anaelewa chochote kinachoendelea, lakini ni kama vile alikuwa anamtabiria ambayo anayaona moja kwa moja.
就算你做好，这事情没做好，
Anasema unajua katika maisha unaweza ukafanya vitu 99, lakini cha 100 ukikosea vyote vinakuwa ni
不是处。
这本来就是不存在的，
vibaya. Akasema katika dunia hii hakuna ambacho ni kizuri, huwezi patia kila kitu.
你说的真轻松。
Jamaa anamwambia naelewa unachosema.
并不是。
Akasema bado hujanielewa.
帅，
Anasema kuna jenerali mwanamke ambaye yeye alishinda vita, lakini katika vita hiyo ilikuwa kidogo kuna mushkel.
打了一场那场战赢得非常残酷，为了获取胜付出的代价。
Ili aweze kuishinda hiyo vita, lazima ilikuwa maisha ya watu 270 yaondoke, milioni 270 yaondoke, yani watu wafe. Sasa hapo anamuongelea Abudori. Aonesha basi Abudori kuna vita ambayo aliishinda, lakini katika kuishinda huko basi inaonekana moja kwa moja palikuwa na sayari ambayo ndani yake kuna watu zaidi ya milioni 270 ilibidi wafe.
女元帅
Akasema huyu jenerali unayemwongelea unamwongelea Mulan au nani?
历史上好像
Sasa wanaulizana kwenye vitabu vyao vya kihistoria.
到的事儿不代表没发。
Akasema sikiliza, haijalishi kana kwamba yaliyokuwa katika vitabu vyetu vya historia, kama ninachosema hakipo humo ndani, haimaanishi kwamba hicho kitu hakijawahi kuwepo. Sasa aliposema hivyo, anasema kwa namna yoyote ile inabidi na mimi sasa niwajibike kwa maisha ya wale watu kabla uharibifu wa mwisho haujaja.
为所有的牺牲负责。最后的嘱托，胜利
Lakini kwa swala la ushindi, natamani kwa namna yoyote ile majina ya wale mashujaa yarejee.
带回故乡。现在他也没有放。
Sasa sijui nifanyeje. Anavyoviongea ni kama mtu fulani hivi ambaye anasema vitu ambavyo havipo, lakini kwa namna fulani kijana ameshaanza kumuelewa taratibu taratibu.
活着不是为，而是让自己坦然。
Haya, basi akamtia moyo, akamwambia wewe unachohitaji si kwa ajili ya usiishi kwa ajili ya watu wengine, ishi kwa ajili ya wewe mwenyewe, uwe huru. Sasa akiwa hapo kijana Maneno yale ni kama alimtia nguvu kidogo. Pana uwanja pale shuleni na unaona ilikuwa ni asubuhi, pana kaukungu fulani. Wenetu wamewahi mapema kabla jua halijatoka. Katika episodi hii ya 13 tunamshuhudia binti huyu akiwa anajaribu tena kuzitazama nguvu alizonazo. Ikiwa hatopata network au basi connection ya kuwasiliana na sayari ya Abudori ambayo basi hiyo sayari inaitwa Scorpius.
就算我不使用，每过四
Ina maana basi nguvu zitamuishia na nguvu zikimuishia anarudi katika usingizi tena.
能用完只有200多天，是
Anasema inaonekana nguvu nilizobakisha zitaweza kunisaidia kuishi siku 200 tu.
星系的科技高度。
Sasa sijui nafanyaje.
办呢？
Kidogo akaingia Yuchen.
讲的好了，趁着穿。
Unaitwa Ukale, akasema sawa.
哦，
哎，来来来，
Haya, familia yake iko happy mara zote kama hivyo unavyoweza kuona.
你快尝尝，的。
Kila mtu ana furaha. Walikuwa na hali ya uchangamfu na kila mtu akionekana yuko excited.
来，雨辰，你吃啊。
Haya, kula mwanangu.
你们先吃着。
Jamani kila mtu ale.
啊，
Sawa?
慢点吃。
Haya, kula pole pole, kula pole pole.
这什么馅的？好吃啊！
另一个也好吃。
Sasa nyumbani kwao waga wanampenda sana. Cha ajabu walipoweka chakula mdomoni, kumbe wamemwekea kama sarafu, kama vile pesa, yani kama shilingi 500 ile sarafu waiweke labda kwenye donati.
我的梦幸运了。
Sasa wakaanza kusema ana bahati sana amepata pesa.
要早上吃，
Hivi nyinyi watu mna matatizo gani? Kasimama kwa hasira. Mnaona tu ni poa, mnajua kula asubuhi, mchana na jioni. Na hicho tu ndo peke yake mnachokifahamu. Sasa kidogo alikuwa kama amekasirika. Mzee huyu anaitwa Mzee Shen. Akamind, akaenda kumind Yuchen kijana wake.
关系啊，
Sema lakini mbona sio makosa yangu?
他是怎么了呀？
Lakini kwa nini umemuudhi tena ndugu yako wewe?
啊！
Huyu mama anaitwa Jiahua. Sasa mama naye amemind, sababu kumpata binti huyu akiwa na furaha muda wote si kitu rahisi hata kidogo. Basi tunashuhudia hapa kwa namna moja au nyingine mambo yanayojitokeza.
薛墨，你还不回家啊？
Ina maana huendi nyumbani. Sasa huyu ni mshikaji wake ambao aliwahi kukutanaga kipindi hicho kwenye ile shopping mall, wakajikuta tu wametofautiana kidogo, zikachapwa na akawahi kumwalika katika hii sehemu ambapo basi waga kunafanyika mazoezi, piga piga boxing nini, mambo kama hayo. Leo ana tempa fulani, kwa hiyo yuko kule busy akifanya mazoezi yake katika kutoa hasira zake.
会努力考到第一，我不会再，
Haya, hapa tunaona sasa Highland na baba yake kumekuwa na mjadala mara zote kuhusiana na performance yake shuleni.
我会。
Kwa hiyo kutokana na kwamba alikuwa na tabia ya kuibia majibu ya mitihani na ndipo anakuwa anafanya vizuri darasani, basi mzazi wake amekuwa kidogo against naye. Kwa hiyo kijana anaamua kuweka juhudi na amemwambia baba yake, nitaweka juhudi niweze kufanya vyema. Anakesha mpaka kukesha, asubuhi pamekucha, hata kulala hajalala.
你会很喜。
Chishan anaelekea Marekani, wenzao wanamwambia tutakumisi sana, ikiwemo na Lifang. Unajua Lifang ni mkorofi sana, kwa hiyo wana mobu lao ile wanatembea wanne wanne.
你走了，不要这么说。
Bwana msiseme hivyo.
去美国。
Kidogo simu ikapiga ikaita.
哎呀，现在就过上，
Kwa hiyo unaondoka unaelekea kweli Marekani?
总要先做好准备嘛。
Inabidi nijiandae. Upande huu basi kijana akiwa anafanya mazoezi pale uwanjani, anamuona upande wa pili Chishan akiwa na washikaji zake.
第二可要想着我。
Basi wenzio wanamwambia tutakukumbuka sana. Haya, wote tunajua kwamba Chishan hata uwezo wake pia darasani umekuwa hivyo ulivyo ni kwa sababu ya majibu yale ya mitihani.
薛墨，今晚有时间，请你帮个忙。
Wote tumeelewa majibu yale ya mitihani ambayo amekuwa akipatiwa na Highland.
要打工。
Hiyo imemsaidia yeye kuwa hapo juu.
小时足够了。
Sasa sijui kama na yeye pia akishtukiwa itakuwaje. Wakati huu basi Chishan akiwa anataka kuondoka hapa basi inaonekana Highland alimuomba bibi hapo ampe zawadi ambayo itamfaa Chishan.
告别礼物，
Hii ndio zawadi ambayo amechaguliwa.
但有
Sasa hivi hamna kitu kingine cha kawaida tu ambacho tunaweza kumpa. Bibi akaja na visu.
更可爱点的呢？
Anamuonesha za Kijet Li. Mwambia sasa hivyo sasa si vitu vya kukatakata hivyo. Haya, akafikiria kitu kingine.
这个够可爱吗？
Ina maana bado haitoshi tu hata hii pia.
你能推荐个不？
Ai, sasa mbona unaletea tena vitu hivyo kama sikuelewi ujue wewe?
你要求怎么？
Wewe naye una masharti mengi sana. Kamletea kidubwana fulani ukikibonyeza kinatoa kama sauti ya mluzi. Mara tena kaja kavaa sasa kama vile dubwana hilo. Sema sasa nimeshafanya kila kitu.
你很近，你可以。
Unataka nisemeje? Kijana sasa Ina maana sasa okay, vyote hivi unafanya ni kwa ajili ya ulinzi wake tu.
防身没什么关系。单的，
你事儿怎么？
Sema yeye ndio, kwani shida iko wapi?
是你脑洞太大好吗？
Labda wewe una imagine vitu vingi sana. Haya, sasa wanaendelea kutafuta. Mwisho wakawa wamechoka, wameketi mahali.
你是不是觉得齐善买礼物这事，
Sema hivi, unadhani mimi ni mjinga sana kumnunulia Chishan zawadi zote hizo?
这些乱七八糟的东西？
Itakuwa kama naonekana ananunua vitu visivyoeleweka.
大的主题？
Asema hapana, muhimu ni yeye kuenjoy maisha yake, wala wewe si mjinga.
参谋错误的
Aise, wakati mwingine nikikuulizaga ushauri inakuwaga kama vile nimekosea.
送过礼，不太懂。
Sema wala hujakosea. Wakati mwingine na mimi sina uelewa wa ndani zaidi juu ya mambo ya kupeana zawadi. Sijawahi kupewa zawadi.
下的女孩都不一样，
Sasa Haila anamwambia wewe ni mtofauti sana na wasichana wengine.
我想起来了，过一份
Ah, nimekumbuka. Niliwahi kupata zawadi.
是吗？
Akasema ipi hiyo?
一束花，
Wewe si uliwahi kuniletea maua?
那就是想安慰啊。
Ah, sasa ile si nilikuwa nakufariji tu.
可你的心意我感受到了。
Ah, lakini niweza kujisikia vile ambavyo wewe ulikuwa unataka kumaanisha.
重要的是心意。
Hicho ndo muhimu zaidi. Ile siku inapita vizuri wakiwa wameweza kuzungumza vizuri sana. Kijana sasa akawa anajaribu kutengeneza ujumbe ambao ataweza kumpatia huyo bibie sasa Chishan kama goodbye, kama kumpa kwa heri. Kwa hiyo akawa amefikiria aandike barua. Sasa kila anayoandika anahisi ni kama vile bado hajaitendea haki. Anaandika Dear Chishan, nyakati hizi chache zilizopita ya pana mambo mengi ambayo aliwahi kujitokeza kati yangu mimi na wewe.
时间一些
Sasa akiwa anaendelea kuzungumza ndani ya moyo wake anaona mbona kama haijakaa vizuri.
这样不像，怪的。
Alianza kuandika, anaachana, anaandika, ikawa kama anarudia muda wote kitu kile kile tu. Mwishowe basi akawa amejipata kwa namna fulani. Andika we mpaka akafika mwisho. Anaona bado, mbona kama nimeandika vibaya. Ni kawaida kwa kila mmoja wetu, wakati mwingine unaandika barua kwa mtu fulani ambao kwako labda pengine ni special, unaweza kujikuta kwenye hali kama hiyo. Sasa hii ndio ile siku ya kuagana. Alipata ile bahati ya kumwaga na akawa ameenda naye mpaka sasa, kama unavyoweza kuona sehemu ambapo Chishan inabidi achukue usafiri
你就送到
齐善，
aondoke. Akamwambia Chishan, akasema nimekuandalia zawadi lakini sijui sasa kama zitakufaa.
你写了这封，希望你到了美国，收到，关心你。
Nimekuandikia hii barua na ninaomba basi utakapokuwa huko Marekani ujipatie marafiki, lakini pia usisahau kuhusu mimi huko. Akampatia ile barua. Unajua hata Chishan mwenyewe hakutarajia kwamba mwana atampatia barua. Akamwambia sikufikiria kwamba ungeniandalia kitu kama hiki.
过去了，
Akasema yale mambo bana yalishapita, wala tusiyaweke kichwani. Chishan akasema ni sawa.
我记得给我。
Alafu nimesahau pia kuna kitu muhimu sana. Ukifika Marekani tuwe tunawasiliana kwa barua, uwe unajibu kwa wakati. Akasema sijui kama nitapata muda. Basi Haila anamwambia kwani una wasiwasi itaathiri masomo yako? Akamwambia jitahidi tu. Binti akageuka akayatoa ya moyoni.
再联络。
Akamwambia mimi naona hata tusiwasiliane.
为什么？
Sasa Haila akamwambia kwa nini?
我们就连朋友都不能做？
Kwani hatuwezi tena kuwa marafiki?
都太自欺欺人，
Unajua watu wanapenda kujidanganya.
就不会分开。
Sijui sasa kama ni sawa kwangu mimi na wewe kuendelea kuwa karibu. Na hata hivyo tutakuwa tunaishi maisha tofauti kabisa. Mawasiliano yatakuwa na umuhimu gani?
谢谢你为我做的一切，
Asante kwa kila jambo ambalo umelifanya kwa ajili yangu. Mimi nikushukuru sana.
最后都是该。
Hatimaye mimi na wewe sasa kila mtu aende njia yake. Wakawa wamekubaliana kwa jinsi hiyo, lakini taksi ilikuwa imeshawadia, imeshafika, imeshawasili. Kwa hivyo basi binti inabidi aondoke. Anamwambia taksi yangu imeshafika, naomba niondoke. Wakati huu basi nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Usisahau hii ni episodi ya 13. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Burudani inaendelea. Tamthilia inaitwa My Lover. Hakikisha haukai mbali, tutakuwa na episodi ya 14 hivi punde tu baada ya kumalizana na hii itafata episodi ya 14. Kwa hivyo basi usikae mbali. Nataka nikukumbushe pia nilitangaza kwamba usikae mbali na YouTube ya Mr. Lukindo. Tamthilia ya My Hood ambayo pia tuliiachia kwenye episode ya 23 hapa itaendelea episode ya 24 na 25 mpaka mwisho kwenye YouTube ya Mr. Lukindo. Kwa hivyo tafadhali endelea kuwa karibu na YouTube ya Mr. Lukindo, na kama haujawahi kusubscribe kabisa, nenda kwenye YouTube sasa hivi au hapo ulipo, ukimalizana na hii basi hebu search, andika Mr. Lukindo, na baada ya hapo basi utaipata YouTube channel ya Mr. Lukindo.
ambayo basi ndani yake kuna masinema ya kufa mtu. Wewe unachotakiwa ni kusubscribe. Wakati hayo yote yanaendelea, basi na ujumbe huo ambao nimekupatia, tazama jinsi bibie hapa akiwa anaondoka alivyokuwa akimkumbuka Highland katika mapito yao yote. Na kijana mpaka inafika siku inaisha, alikuwa akimkumbuka sana. Muda wote alikuwa akimuwaza na kumwaza. Je, ataweza kumsahau kweli? Haya, YouTube amekuletea plani nzuri sana. Wewe ambao ulizoea kuwa na magrupu ya WhatsApp, hayo ni mambo ya kizamani sasa hivi. YouTube amekuletea mfumo mzuri wa wewe kuwa na membership, yani kama vile unavyoona unakuwa member katika magrupu ya WhatsApp na unalipia labda saa zingine kwa mwezi. Sasa YouTube wamekuletea huo mfumo, uko tu tayari katika YouTube hapa. Unaenda kwenye sehemu ya profile ya channel hii, utaona wamekuwekea sehemu imeandikwa join. Click pale. Wao YouTube wenyewe ndio wamekuwekea ile sehemu iliyoandikwa join.
多
Utaona vifurushi walivyokuwekea. Wewe chagua unachoweza kulipia, alafu weka njia ya malipo, lipa, watakuunganisha kuwa member. Utaanza kuona vitu vingi vizuri katika YouTube channel, hasa akaunti hii.
我没觉得。
Hasa leo bibie aba Momo akiwa anapiga piga story, wakawa wanaongelea namna mambo yanavyobadilika. Mwambia, unajua wakati mwingine niwezea kukuona una furaha, leo mbona iko tofauti? Kamwambia, mbona wewe hauna furaha?
不能像他那样，
Sema mimi ndio nilivyo, wakati mwingine inatokea. Kuna vitu vinaweza vikatokea ambavyo sikuvipenda au sikuvitarajia.
和老师的眼睛都盯着我，
Lakini ukweli ndio huu.
每个人都有自己的特点和生活方式。
Nafikiri kila mtu pia ana namna yake ya kufanya mambo.
差。
Mi sidhani kama wewe umekaa vibaya au mambo ni mabaya. Sema lakini
不会被生活里的事情所影响，
sijui kwa nini wewe hauathiriwi na hali ya maisha jinsi ilivyo.
我也有不
Akisema kuna wakati hata na mimi pia vinanikuta.
你没
是吗？
Akasema kweli. Yani akimaanisha kwamba mbona maisha yakupeleki kama sisi wengine, haupati stress.
心一直在，
Akasema kuna baadhi ya vitu sijakamilisha kufanya, kwa hiyo nimeona hata hiyo safari ya Marekani nipotezee tu.
什么事情都不能做，只
Kwa hiyo sasa haiwezekani niondoke wakati nina viporo sijavikamilisha.
急躁、焦躁，
Mimi ni mtu mwenye hasira za karibu, sio mvumilivu vile.
已经。
Sema hapana bwana.
青春最大的问题不是傻，
Mimi nikajuaga zamani kwamba wewe ni mtu fulani wa hovyo hivi.
但我也只能这样想了。
Akasema unajua zamani watu wengi walikuwa wananiona hivyo, lakini wala mimi siko hivyo.
没有沈娟，没有
Haya basi, akasema nimeshajua kila kitu juu ya huko ambako Chisheni anaenda kuishi, huko Marekani.
也挺好的。
Kwa hiyo naelewa kila kitu, ninajua usalama wake na kila kitu. Basi kama vile binti alisha Google, alishaelewa wapi Chishen anaenda kuishi, hayo maeneo ya jirani yako vipi na kadhalika.
没了。你是不是漏了一个？
Akamwambia hivi, je, hujamisi kitu? Sasa walipotazamana hivi, binti akawa ameelewa. Akamwambia wewe naye
Sorry，你不在名单上。
hata hivyo hauko kwenye listi yangu. Jamaa akasema ah, sawa basi.
我不在你的名，不在他的名单上。
Kumbe siko kwenye listi yako na siko kwenye listi yake pia.
上
Akamaanisha unamaanisha, akasema, akamwambia unamaanisha Chishan. Sasa akamtia moyo.
这个地方，
Alijua kwamba mchizi ana stress, akamwambia twende nikupeleke mahali. Basi alimchukua moja kwa moja akampeleka gym, sehemu ambayo yeye huwa anamalizia hasira zake na kutoa stress zake hapo. Ndipo alimpeleka jamaa naye ili aweze kwenda kuziondolea pale stress zake zote. Akamwambia sasa vipi, umeshachoka tayari?
知不知道我每小时的陪练能认真？
Hivi unajua kila muda unaotumia hapa kufanya mazoezi utakusababishia wewe kupata hali ya ukakamavu zaidi.
2个零，3个零行。
信不信我揍你一顿？
Akamwambia vipi, unafikiri sasa hivi tukifanya mimi na wewe sasa hapa mechi sitakushinda kweli? Kumtishia kidogo tu, jamaa bado anaogopa. Akaanza kumfundisha. Umeona mambo hayo?
打拳手指
Yule yule binti ambaye alikuwa anadharaulika sana, yeye sasa ndio anaanza kumtrain jamaa. Kaanza kumfundisha mchizi jinsi ya kutupa ngumi, jinsi ya kufanya wakati unatupa ngumi, namna unavyotakiwa kusimama.
腰要用，
Akaanza kumfundisha. Umeona mambo hayo? Mambo hayo. Sasa hivi ndivyo ambavyo Momo amebadilika na namna ambavyo anafanya mambo yake.
慢下来。
Mwambia switch, unatakiwa ukunje hivi kidogo. Unaona hiyo? Sasa namfundisha kwa juhudi zote. Na kukumbusha, hebu hakikisha una subscribe YouTube hapa, usiangalie tu alafu baadaye unakuwa hujawahi kusubscribe. Wakati mwingine tukiwa tunaweka mwendelezo, wewe sasa utakuwa unakosa kosa. Usitegemee tu kuja kusearch peke yake ili kupata mwendelezo. Hakuna unachopungukiwa ikiwa una subscribe YouTube yetu hapa. Unapo subscribe na kubofya ile kengele inakusaidia wewe kupata taarifa tunapoweka sinema mpya.
人都来到这里的原因吧。
Anasema hiyo ndio sababu basi wengi tunakuja hapa.
不过是个普通人。
Mimi sasa nimekuwa mtu wa kawaida na nakuwa na mashaka kama watu wengine.
跟我聊聊吗？
Hebu nieleze juu ya watu naowaongelea.
如果
Akasema Yuchen aliwahi kusema haijalishi kwa umbali gani watu wanakuwa wametengana, watakutana tena na watakuwa pamoja.
间断，还会再相，还可以在一起。
Yuchen ni ndugu yake yule wa kiume.
然而，有些人想要见一面的难，大爆炸一次。
Sema kwa hivyo basi kuna baadhi ya watu wanataka bado kukutana tena. Sasa sijui itakuwaje, bado sayari hii yaonesha kwamba pana mengi ambayo sijayaona. Kijana akatabasamu akasema, natumai siku hiyo tutakuja kukutana tena, na wale watu ambao hatuwezi kuwasahau tutakutana nao pia.
希望我们能和自己忘不相遇。
Basi binti akamwambia hata na mimi pia natarajia itakuwa hivyo. Basi mtazamaji, tunaishilia hapo katika episodi ya 13. Burudani itaendelea, tafadhali hebu zingatia basi kuhakikisha ya kwamba una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Miongoni mwa top 5 season ambazo nimekuwa nikizitangaza na kuzipromote sana, kama ungeniuliza bana, unaweza ukanichagulia season moja kali hivi ya kutazama, nitakwambia nenda kwenye playlist ya sinema zangu hapa kwenye YouTube hii, halafu nenda ka search, andika Dr. Love kama unavyoona hivi. Umeona eh? Hii kali sana. Lakini vile vile kuna hii inaitwa Boyfriend. Leo katika episode hii, hizi ndo zitakuwa za mwisho kuzipromote hapa. Halafu nitaenda kwenye mwendelezo, sababu nimekutajia kadhaa. Nimekutajia The Mermaid, nimekutajia Sweet Kiss, nimekutajia Boyfriend, nimekutajia Dr. Love. Hizo tayari ni 4. Sasa wiki hii ni wiki linalokwenda kwenye Christmas, kwa hiyo nitakutajia zingine ambazo sasa nafikiri zitakuwa zinakaribia, kwa sababu lazima nikutajie 10. Kumbuka nilikwambia nina top 10 ya season kali ambazo nimewahi kuziweka maneno ya Kiswahili na ninaona kabisa katika hizo ndio zile ambazo mimi mwenyewe nazikubali sana. Kwa hiyo hii pia iko kwenye listi yangu. Pata muda uende ukaiangalia. Alafu kuna Boys Boys, nafikiri pia niliwahi kuitangaza hiyo. Kuna Boys Boys, hiyo ni ya 5. Kwa hiyo kuna Sweet Kiss, kuna The Mermaid, kuna Boyfriend, kuna Boys Boys, alafu kuna Dr. Love. Hizo ni 5. Kwa hivyo kuna listi zimebaki 5. Sasa kuna episode inayofuata nitaenda kutaja ya 6, ya 7 na ya 8. Alafu kuna wiki la mwisho nitataja 2 ambazo zitatimiza listi iwe na episode 10, I mean, season 10 ambazo nimeziweka kwenye top 10 kwa mwaka huu 2025. Hizo ndio season zangu kali sana. Tafadhali zingatia, nenda kwenye playlist alafu unatafuta kwa kuandika tu Boyfriend, alafu utaona hiyo season ambayo nimeitangaza hapo. Kumbuka utaitambua kwa muonekano unaouona hapo. Sawa eh? Dr. Love ina muonekano ambao nimeshauweka. Ukiona picha hii ndio yenyewe. Sawa eh? Hakikisha iko hivyo. Kama unaona tena Dr. Love nyingine ujue sio hiyo. Picha inabidi iwe hii hapa. Kuna Boyfriend na kuna Dr. Love. Tutakutana kwenye mwendelezo episode inayofuata.